Yesu hajawahi kushindwa. Kama umewahi kusoma habari zake kwenye magazeti ya Nipashe, umesoma kwenye magazeti ya Tanzania Daima, jioni ya leo nataka nikupe habari zake zilizoandikwa kwenye Biblia takatifu. Unajua kuna watu wanasoma mpaka habari za Yesu kwenye magazeti kwamba Yesu achanika ashuka rasmi. Hujawahi kuona hizo? Yesu wa Mbagala alipua mabomu. Hujawahi kusoma hivyo? Yesu wa Urusi akiwa rasmi. Sikiliza nikwambie, leo sina Yesu wa Urusi, ninaye Yesu Kristo mtenda miujiza. Yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi, ndilo lililokuwa jiwe kuu. Hiyo jioni ya leo ukimpokea Yesu utakuwa umepokea karama ya maisha yako. Ukimpokea Yesu utakuwa umepokea faida kedekede kwenye maisha yako. Ukimpokea Yesu magonjwa yatakaa mbali na wewe. Ukimpokea Yesu magonjwa hayatakunyemelea. Ndio maana jioni ya leo ninakuita wewe unayesikia sauti hii ya leo, ufanye maamuzi magumu. Usikubali kufanyiwa maamuzi. Kuna watu wapo mpaka wanaamua cha kufanya kwamba leo nenda Kariakoo, kesho usiende. Haleluya. Leo nenda kanisani, kesho usiende. Kuna watu na ni mtu mzima anapangiwa cha kufanya, leo vaa nyekundu, kesho nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Leo kula ugali, kesho ubwabwa. Yaani kama mgonjwa amelazwa pale Muhimbili. Hata akili ya darasa la chekechea hauna kujiongeza kwamba hapa baada ya kufa nitaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeeleza wazi kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 12, kasome pale mstari wa kwanza, imeeleza kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, na mwimbaji wetu ameimba kabla hazijaja siku mbaya. Hapo ndo napataka, kabla hazijaja siku mbaya utakazosema sina furaha kwa hii. Kuna maisha fulani yanakuja, hautaweza kukalia hicho kiti. Wewe ambao unafuatilia uko nje, unaweza ukawa shahidi. Hapo tu Urusi juzi juzi na Iraki, umeona vita vinavyoendelea, watu wataka kukaa kwenye viti wakali. Wewe Mtanzania umekaa hapo unasikiliza injili ya Yesu Kristo, halafu ukiitwa uokoke bado unajihoji, naenda kumuuliza mme wangu. Simama mahali hapo ulipo. Wakati umesimama.